Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye chaneli yenu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video yetu, basi naomba bonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako mkono wako wa kulia ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video. Ku like, kushare, comment ndio mpango mzima wa TZ Fashion. Haya mpendwa wangu, siku ya leo nimekuja kitofauti kidogo, kuna masurprise mengi sana. Kama wewe ni mpenda fashion, basi mpendwa wangu naomba usiscroll video hii, tuangalie kwa pamoja mavazi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama haupendi fashion, basi please scroll video hii, kwa sababu nataka watu ambao wanapenda fashion, wanapenda kwenda na wakati, ili tuweze kuangalia video yetu kwa pamoja, tujionee mishono mizuri ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Na siku ya leo nimekuja na surprise jamani, nimekuja katika video yetu, nimekuja na mabadiliko kidogo tofauti na vile ambavyo tumezoea. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea mabadiliko ya TZ Fashion siku ya leo amekuja na mabadiliko ya aina gani, na surprise ambayo nimeweza kukuambia ni surprise ya aina gani. Kwa hiyo mpendwa wangu, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, tuangalie hivyo ambavyo nimeweza kuandalia video hii mzuri sana. Napokea pia maoni na ushauri, unataka chochote unaweza kuandika hapo chini, moja kwa moja sisi tutakifanyia kazi kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo kama unataka mishono tofauti, maybe let's say unataka mishono ya vitambaa au vitenge, unataka mishono ya skirt na blouse, basi mpendwa wangu naomba uandike comment yako hapo chini, usikae tu kuangalia video hii, bali unachotakiwa ukifanya ili uweze kwenda na wakati kujionea mishono bomba kabisa, basi unatakiwa kufanya ni kuweza kuweka comment hapo chini, basi moja kwa moja tutafanyia kazi hayo vitu ambavyo unavitaka. Siku ya leo mpendwa wangu, tutaweza kuzungumzia kuhusiana na magauni na jinsi ya kuweza kupangilia yale maua. Siku hizi kama tunavyojua jamani, siku hizi kushining na maua ndio mpango mzima. Rose zinazidi kutaradad, yani zinazidi kudamshi. Kwa hiyo siku ya leo mpendwa wangu, nitaweza kukuonyesha namna gani ya kuweza kupangilia maua ya dress, ya nguo yoyote ambayo unaitaka. Maybe let's say ni short dress or long dress, basi utaweza kupangilia maua ya hiyo nguo ambayo unaitaka na jinsi gani ya kuweza kustyling hiyo nguo ambayo unaitaka. Kwa hiyo tutaweza kuangalia mishono ya aina mbalimbali ya ambayo yameweza kupangiliwa maua yake, yameweza kupangiliwa kwa namna gani ambayo unaweza ukapangilia dress ambayo unavaa na ukapendeza. Sio lazima umpelekee design, hata mwenyewe pia unaweza ukadesign ukaweka ua katika nguo yako na ukawa umependeza sana. Haya mpendwa wangu, twende moja kwa moja tukaangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo. Tukianza na vazi hilo, tukiangalia vazi hilo kwa chini kuna upapi wa maua umewekewa, lakini pia juu umeweza kuwekewa ua moja tu. Haya mpendwa, kuna short dress lakini ni simple. Tukiangalia rangi zake kuna blue and black ameweza kuwekea katika hilo vazi na limeweza kumpendeza sana. Haya mpendwa, kuna vazi jingine la hilo hapo. Hilo ni la vazi la mama Kijacho, ameweza kuvaa simple sana. Gauni lake limeweza kumpendeza, kwa hiyo ni gauni moja nzuri sana na limeweza kupendeza sana. Kuna pia nguo za wedding kama hizo, kama leo niwaambieni, kuna mavazi ya maua, ameweza kuwekea ua la rose pembeni, na ameweza kupendeza sana. Kuna simple dress kama hizo, zote hizo ni simple dress ambazo mtu yeyote anaweza akavaa na muda wowote na akapendeza pia. Lakini pia kuna swaga kama hiyo tunaiona hapo, hiyo ni swaga, suruali moja kubwa sana lakini imeweza kumpendeza sana. Kwa hiyo hiyo ni swaga. Na pia vile vile kuna mavazi ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiweka comment yako inakuwa ni vizuri sana. Najua moja kwa moja vipenzi vyangu mnataka mishono ya aina gani. Kwa wale ambao wanataka simple dresses kama hizo jamani, hizo ni simple dresses ambazo unaweza kuvaa muda wote, ukawa umependeza sana katika dress hizo hapo.
Haya vipenzi vyangu, kuna hilo dress hapo, mimi nimependa huo mkato wa huko juu ulivyoweza kukaa, umeweza kupendeza sana. Kwa hiyo magauni ambayo nimeweka hapa, nguo ambazo nimeweka hapa, mishono aina mbalimbali, zote ni mishono ya simple ambayo mtu anaweza kuvaa muda wote na akawa amependeza sana. Haya, kuna hiyo hapa ambayo ameweza kuwekea ua kwa juu katika kichwa chake, lakini ameweza kupendeza sana. Hayo yote ni mavazi ya simple, tukiangalia yani ni very very nice one, ni mazuri. Muonekano wa mbele na muonekano wa nyuma uko namna hiyo. Ameweza kuweka kama mfano wa kola katika nyuma, ameweza kupendeza sana. Kwa hiyo mavazi ambayo yako hapa ni mavazi ya Kiafrika, mavazi ambayo Mwafrika yote anaweza akavaa akapendeza na muda wote ule ambao anaweza kutamani kuvaa hiyo nguo. Nimependa hiyo nguo chini ilivyoweza kukaa na mikono yake. Ni shirt moja ni kubwa sana lakini ni nzuri sana. Ukiangalia hiyo dress ni nzuri na zinapendeza sana, ziko za rangi tofauti tofauti, lakini nimeweza kuweka rangi mbili. Kwa hiyo pia kuna mavazi kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hiyo ni batiki lakini ni nzuri, imeweza kupendeza. Hiyo ni short dress lakini ni nzuri kama koti, lakini imeweza kupendeza sana katika muonekano wake. Ukiangalia inavutia na inaweza kukuvutia. Haya mpendwa, kuna hiyo hapo nguo, hiyo ni suruali lakini pia ina shati yake kwa juu, ni nzuri na imeweza kuvutia sana na kupendeza sana. Mimi nawaambieni kwamba napendaga sana one color kama hivyo. Hiyo ni black color lakini ni so nice one. Hiyo dress nimeipenda, ni nzuri. Hata wewe mwenyewe kama utakuwa umeipenda, nahitaji comment hapo chini kuniambia umependa mshono wa aina gani. Jamani, bado tunaendelea pale pale, tunatafuta mishono 10 ya mwezi. Kwa hiyo ile mishono 10 ya mwezi tunaitafuta. Itakapofika tarehe 1 ya mwezi wa 7 tutaweka zile top 10 ya mishono mizuri ambayo tumeweza kuichagua ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo comment yako ndio ambayo itaweza kukufikisha mshono ambao unautaka kuweza kuwa kinara kwa namba 1. Kwa hiyo tutaweka mishono 10 ya mavazi ambayo ni mazuri tarehe 1 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo endelea tu kufuatilia TZ Fashion ili uweze kujionea mishono hiyo ya aina mbalimbali, lakini pia usiache kuupa kura mshono unaoutaka. Kwa hiyo utakapokuwa na mshono unaotaka unaupa kura moja kwa moja kabisa, utaingia katika top 10 zetu na tutaweza kuchagua mishono 10 ya mwezi wa 6 imeweza kutrend kwa namna gani, au mishono gani ambayo tunaipa mishono ya Kiafrika kuwa namba 1. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiache kulike, usiache kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, hususan madesigner, kwa wale ambao wana design nguo. Hivyo mpendwa wetu utaweza kujionea mavazi ya aina mbalimbali ukiwa unafuatilia. Sasa jamani, hiyo ni skirt, lakini skirt nimeweza zina rangi tofauti tofauti, lakini nimeweza kuweka rangi mbili, kuna hiyo lakini pia kuna hiyo ya pink hapo. Kwa hiyo rangi ziko tofauti tofauti katika hiyo hapo. Lakini vile vile kuna hiyo nguo ya ngazi tatu, kuna hiyo, lakini pia nimeweza kuweka rangi mbili, kuna hiyo na hiyo hapo, ni nzuri zote. Mimi sina la ziada, tukutane next video. Bye bye, nawapenda sana. I love you all.